Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema taarifa za uteuzi wa mwenyekiti wake Anna Mghwira kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro wamezisikia kutoka kwenye vyombo vya habari na hivyo kwa sasa hawawezi kutoa msimamo wowote wa chama hicho kuhusu uteuzi huo. Zitto ametoa taarifa hiyo kupitia kwenye kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii baadaye ya mapema leo kusambaa taarifa inayomnukuu Mama Mghwira kuwa amejivua wanachama wa ACT Wazalendo na nyadhifa zote alizokuwa nazo akijiandaa kwenda kuwa mtumishi wa umma baada ya kuteuliwa na Rais Magufuli. Zitto amesema mpaka sasa hawajawasiliana na mwenyekiti wao kwa kuwa yuko nje ya nchi. Taarifa hiyo ya Zitto inaeleza zaidi kwamba kuwa kiongozi Mghwira ni kiongozi wa juu wa chama hicho. Uteuzi wake utahitaji kujadiliwa na kikao cha kamati kuu kwa mujibu wa katiba ya chama hicho na ndipo tamko kamili litatolewa. Tumezungumza na katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad kuhusu mtazamo wake juu ya uteuzi wa wapinzani kwenye utumishi wa umma.
Mheshimiwa Rais kuwateua watu kutoka kambi ya upinzani au watu wa upinzani kuchukua nyadhifa kubwa katika serikali, kwanza niseme ni mamlaka ya Rais. Rais katiba imempa uhuru kabisa, anaweza kumteua wote mtu wote kwa nafasi yoyote ile. Kwa hivyo hili ni haki yake, wala hatuwezi kuingilia katika maamuzi yake, kwa sababu anakwenda kwa mujibu wa katiba. Sasa sababu ya kuwateua watu wa ACT anazijua mwenyewe.
Polisi nchini Uingereza wanaendelea na uchunguzi mkali juu ya shambulio lililotajwa kuwa la kigaidi ambapo washambuliaji waliokuwa wakitumia gari la kukodi waliwaua watu watatu.